Siku zikiwa zinajongea jongea kwa dirisha la usajili la mwezi Januari, baadhi ya timu zikiwa zinajiandaa mguu sawa mguu pande kufanya usajili na kuboresha vikosi vyao. Sasa hii leo tukaimurike klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao pia wako mawindoni wakitaka sajili baadhi ya nyota ili kuja kuongeza quality katika kikosi chao hicho ambacho kinanolewa na mwalimu mkuu Fadlu Davids, raia kutoka pale Afrika ya Kusini. Sasa hii leo nakuletea listi ya nyota ambao wamekwisha kusajiliwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia nitakuorodheshea majina ya nyota ambao watapigwa mkasi na kuondoka ndani ya wekundu hao wa Msimbazi Simba, lakini pia wapo wa mkopo ambao wanatajwa kuondoka ndani ya klabu hiyo dirisha la mwezi Januari. Ambacho ninachoweza kukumbusha kwa wakati huu basi, hii ni Dazen Media na mimi ni Chicha Rito, wanapenda kuniita hivyo. Kama bado hujaweza kusubscribe basi fanya hivyo ili kuwa wa kwanza na kuwa karibu nami mwanzo mpaka mwisho. Sasa tukakiangaze hayo majina ama orodha ya majina ya wachezaji ambao wanaingia na wengine kutoka, lakini pia wengine wakiondoka kwenda kwa mkopo timu zingine. Lakini tuanze na nyota ambao wanapigwa mkasi ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tukianza na eneo la goalkeeper, goalkeeper Ayubu Lakred yeye atapewa mkono wa kwaheri, huku nafasi yake ikichukuliwa na Elie Mpanzu ambaye yeye anasubiri mfumo wa TMS ili aweze kuingizwa katika sistimu hiyo na kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Katika nafasi hiyo hali imekaa namna hiyo, mmoja akitoka lakini pia mwingine akiingia. Akitoka golikipa anaingia mchezaji kiungo mshambuliaji na mwenye kaliba ya kucheza kiungo, lakini pia winga ya kulia na kushoto. Lakini pia yupo Duchu, mchezaji huyu amekuwa akienda na kurudi ndani ya wekundu hao wa Msimbazi Simba, lakini safari hii viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kumtoa mchezaji huyo kwani amekuwa hatumiki. Na ukiangalia katika nafasi ya beki wa pembeni yupo Kelvin Kijili, lakini pia Kelvin yupo Shomari Kapombe ambao wote wamekuwa na kiwango bora zaidi. Hivyo Duchu Kameta yeye ataweza kuagwa na kupewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu hiyo. Lakini pia yupo beki ambaye anakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba akitoka kule nchini Morocco, Issoufou Dayo, beki wa katikati, naye anakuja kuungana na kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Dese Mukwala yeye ndiye atakayetoka na timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inamtafutia timu nje ya nchi mchezaji huyo aende kwa mkopo ili kujiweka sawa fiti kalikiti, baadaye aweze kurejea ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo atatoka Steven Desse Mukwala, lakini nafasi yake itachukuliwa na Issoufou Dayo, mchezaji beki wa kati ambaye anacheza pale nchini Morocco akiwa ni raia wa Burkina Faso. Lakini pia yupo KK Kimvuidi, mchezaji raia wa Kikongomani ambaye mchezaji huyu anacheza katika eneo la kiungo cha namba 10, naye anatarajiwa kuingia katika dirisha la mwezi Januari. Na lakini pia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba imehitaji kufanya maboresho katika eneo la ushambuliaji na kuna tetesi inayomhusu mshambuliaji wa Raja Athletic Club kuja kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Fabrice Luamba Ngoma akitajwa kuondoka ama kupewa mkono wa kwaheri ndani ya wekundu hao wa Msimbazi Simba, na huku Augustine Okejepha naye akitafutiwa timu ya kuuzwa, kwani timu kutoka Libya imeweka mpunga mrefu wakihitaji huduma ya Augustine Okejepha kutoka kwa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Ukiangalia listi hiyo, hao ni baadhi ya nyota ambao wanatarajia kuondoka ama kuagwa na wengine kuingia kama maingizo mapya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwani tukumbuke klabu hiyo inashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na hapo jana tu wameweza kupoteza mchezo wake dhidi ya CS Constantine kwa idadi ya bao 2-1. Hivyo Timu hiyo ikiwa inaongozwa na mwekezaji Mohamed Dewji imejidhatiti kwelikweli kufanya usajili, lakini pia huku dili la Faisal Salum Feitoto, mabosi hawa wa wekundu wa Msimbazi Simba wakifosi kuweza kupata huduma ya nyota huyo ambaye hivi sasa anakipiga katika klabu ya Azam ama wao kamikate wa jijini Dar es Salaam. Lakini pia Mohamed Dewji ameweza kujidhatiti kufanya usajili katika dirisha dogo, lakini kocha Fadlu Davids pia ameweza kutilia mkazo kuongezewa nyota kadhaa katika kikosi chake ili kuongeza ama kuweka tija ndani ya kikosi hicho na kuongezea quality ili kuweza kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia hata katika michuano ya kimataifa ambayo Simba hivi sasa yupo katika kombe la shirikisho akiwa na alama 3 katika kundi lake. Bana, hayo ndo majina ambayo nimekusogezea wewe mwanamichezo mwenzangu. Bana, mimi ni Mchicha Rito ninayekusogezea taarifa zote za kimichezo, lakini shuka katika comment section na uniambie juu ya taarifa hii, nyota ambayo nimekuelezea hapo wanaoingia na kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, viongozi wa Simba wamefanya sawa sawa hesabu zao ama wamezichanga karata zao sawa sawa juu ya nyota hao ambao nimekutajia? Bana, usisahau kusubscribe katika channel hii. Katika mkono wako kulia utaona maandishi maandikwa subscribe, basi fanya hivyo ili kuwa karibu nami. Nikutakie wakati mwema hadi siku nyingine. Bye bye.